Sawa sawa, back to the business ni kwamba tumeona ngoma mpya ya AY umetokea na umekuwa moja kati ya wasanii ambao kwa muda mrefu pia wamekuwa ni chorus killers. Yani ukipewa chorus, Nature ndo mahala pake. Tunakumbuka tangu Zari la Mentali na vitu kaa hizo, ukifanya kazi na wasanii wenzio ambao ni wa muda kidogo, inakuwa ni kitu fulani, inakuwa no doubt unafanya kitu fulani kikubwa sana. By the way, mpango ulikuwaje we na AY kufanya kazi, na labda ni ya muda mrefu, labda iliandaliwa kwa muda gani, lakini moja kati ya smash hit, mpango ulikuwaje mpaka mkafanya kazi na AY katika kipindi hiki?
Labda kwa sababu kwa faida ya watu ambao walikuwa hawajui. Yaani mimi na AY ni watu ambao muziki tumeanza wote tukiwa wadogo.
Oh yeah.
Tunasoma shule za sekondari, sio? Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu mno, miaka ya nyuma. Sina kitu huko.
Yeah.
Umeona bwana? So hata music pia kipindi ya miaka 2000, kuanzia miaka 92 kuendelea na juu. Watu wengi sana ambao tulikuwa tunasoma shule zetu hizi shule hizi. Kipindi chetu sisi kwa wengi tunapenda sanaa, michezo kwa ujumla.
Oh yeah.
Hata zamani kulikuwa kuna UMISETA, kuna mashindano ya kuigiza kama hivi unavyoona, lakini sasa hivi kidogo imepungua. Ndio bana, tulikuwa tuna vipaji, wenye vipaji tulikuwa wengi sana. Na maana hata tulipokuwa tukitoka kila msanii anakuwa mkali.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa sisi tulikuwa marafiki toka kitambo. Yeye anasoma nani Kigulu Nyembe, mimi nasoma Sakafa Muslim Dar es Salaam sekondari.
Oh yeah.
Kwa hiyo wote tulikuwa tunachana, tunakutana katika mapabu, kwa tunachana kwenye mapabu na nini, au sio bwana?
Shikaji ile. Oh yeah.
Kabla hata hatujarekodi. Kwa hiyo tumeanza experience yetu kupitia muziki, ilianzia hivyo.
Sawa sawa.
Ni kwamba sisi tulikuwa tunaimba kwenye maukumbi kitambo sana yani.
Sawa sawa.
Tunaenda kama zile wanasema tuseme underground MCs.
Oh yeah.
Tulikuwa kama underground. So sisi tunaenda kuna watu special. Sasa sisi sio special. Sisi tunakuwa kama underground. Lakini uwezo ulikuwa unakuwa baada ya mazoezi mengi sana ambayo tulikuwa tunayafanya.
Okay.
So kuhusiana na idea ni kitu ambacho sisi wenyewe tulikaa kutokana na sisi watu wazima, sisi hapa sisi watu wazima Shivo Master Madagaa gege gege.
Masters. Mamasta walikutana. Oh yeah.
Kama kalambwanda mwashi naena na kubina ntumba. Yaani utakoma hata kama natumia ntumba, hizi ndio zetu wazee wa Mpululu Mpalala, ngoma zilizotawala.
Yeah.
Bana. Kwa hiyo tulikutana tukaamua bana tutengeneze ngoma bana, muda mrefu hatujafanya kazi bana.
Sawa sawa.
Hebu tufanye, sio legendary, alafu tuko vizuri.
Oh yeah. Mzee nikawa boom, dude hela hapa.
Hivyo.
Sawa, turudi hapo hapo. Master ni ngoma moja ambayo AY amejaribu kuelezea watu kuhusiana na ukubwa wake, yani ukubwa wake, the way ambavyo ameipeperusha bendera miaka hiyo, the way ambavyo ametusua mipaka miaka hiyo, umeona, yani sio sasa hivi. Lakini pia nikiconnect dots katika swala ambalo limeendelea juzi kati pia kuhusiana na tuzo ya heshima ambayo alipatiwa Diamond Platnumz, kulikuwa na doubts nyingi, na moja kati ya majina ambayo baadhi yalitajwa na kuonekana huenda labda tuzo ya heshima tungewapa ambao mamasta mlioichonga barabara, umeona, mpaka wakafika kule ambako wamefika wao. Kuna watu walianza kutoa mijadala kama hiyo pia. Unahisi tuzo ya heshima kwa msanii kama Diamond kupewa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walihisi labda wange deserve kina Nature, wange deserve kina nani ambao labda walianza kitambo, wameonyesha njia wa vijana na vitu kaa hizo. Comment yako ikoje kuhusiana na tuzo ya heshima pia Diamond kupewa na vitu kaa zile? Wewe unaweza ukazungumzia vipi lile swala pia?
Bahati mbaya sana mi mambo ya tunzo tunzo nishayachaga kitambo sana.
Oh yeah.
Nishakuwa nominee muda mrefu sana. Mimi nishachaga kwa sababu kwanza sina imani na hivyo vitu.
Oh, hivyo tena.
Havipo kabisa kwenye akili yangu mimi. Kwa sababu naelewa jinsi gani game inavyochezwa.
Oh yeah.
Hizi system unavyozicheza, unazicheza katika system ambayo watu wanalipa hela, wanatoa hela ili mradi ionekane kitu fulani kimekuwa kitu fulani. Sasa hatuwezi kubishana na kitu ambacho kibishaniki.
Oh yeah.
Sijui, nadhani unanielewa. Siwezi kuingilia afu nikazungumzia swala la sijui tunzo. Mimi tunzo bado sijaona Tanzania kusema kweli.
Mchongo.
Bado kuna yale mambo ya kidwanzi tu. Bado unajua bado sisi wabongo bado tunaloza kifinyu. Tunaweza tukapelekwa kukubali kitu ambacho hata kikubalikiki, lakini tunakiforce ili kikubaliki.
Oh yeah.
Mimi nadhani vitu vingine vya kuachana navyo, tuendelee na maisha yetu mengine tu. Sababu tunzo ndio nini kwani? Tunzo kama kupata matunzo ambayo tumepata matunzo si Ulaya. Kwa hiyo hata hapa Bongo wa Kimaindi, Bongo ndivyo walivyo.
Yeah.
Mbongo ndivyo alivyo. Yaani anaweza kwa sababu ameshapata nafasi ya kutangaza kitu fulani kiwe kitu fulani, anaamua kile anachotaka yeye. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba imeenda hivi, kumbe imeenda vile. Ndio maisha tunaishi sisi.
Sawa sawa. Sawa, hapo hapo sawa. Tuongee kama Ile maoni yako tu kwa uhalisia. Sanecha ashapoteza tamanio la tuzo kwa sababu tuzo ni za michongo sana, lakini tukiongea kama moja kati ya watu ambao wako kwenye industry pia ya muziki na imekutambulisha na mpaka leo tumekaa hapa kwa sababu Watanzania wanakufahamu kupitia muziki huo huo, unadhani Diamond Platnumz akiwa bado anafanya muziki wake, akiwa bado na umri wake huu, akiwa bado ni mtu ambaye anajitafuta na kuendelea kufanya kazi zake za muziki, ilistahili kupewa tuzo ya heshima wakati huu?
Hapana, mimi swali kama hilo naona bora ungeulizwa labda mafansi. Ungeulizwa mafansi, sio mimi. Yani mi si, kwanza mimi hata nasikia tu juu kwa juu, sijui, sijafuatilia, sijaangalia kwa sababu tayari haipo kichwani hiyo kitu. Umeshanielewa? Haipo kichwani. Yaani hapo sana sana wewe ndo unanihadisia si bingwa nani, si nini, mimi sijui. Sifuatiliagi mimi babu.
Sanecha hajui kama ulikuwa na tuzo za Tanzania Music Awards.
Napata tetesi tu za juu kwa juu, lakini sio mfuatiliaji wa hayo mambo kwa sababu najua ni waongo tu.
Hizi ndo tuzo za kwanza za serikali ujue, Sanecha.
Of course najua ni waongo. Mimi kama mimi, kwa sababu muziki nimeutoa mbali, lazima nikwambie uongo upo.
Kwa upigaji ukawa mwingi.
Mimi unidanganyi, sidanganyiki baba.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa, nafasi ya wasanii wakongwe na uongozi katika muziki. Tunashuhudia kwa sasa hivi kama kwa mfano juzi kati kuhusiana na shirikisho la muziki Tanzania. Tukaona mkaletewa hadi msemaji Steve Nyerere, lakini pia tunaona wanaoshika hatamu katika uongozi ni watu kama Fid Q na watu wengine pia. Nafasi ya wakongwe na uongozi katika swala zima la muziki ikoje? Mnashirikishwa ama haya mambo mnayaona tu na nyie kama sisi ambapo tunayaona mitandaoni, shangali imezuka shirikisho au vitu kama hivyo, mnashirikishwa vipi? Yani ushiriki wenu ukoje na heshima yenu ikoje katika hilo pia?
Bado kuna ugumu na lazima kutakuwa na matatizo yatatokea tu huko mbeleni. Na mimi natabiri tu, mtu wa kutabiri. Nishatabiri CCM na CUF watakuwa marafiki na ikawa hivyo hivyo. Nishatabiri mambo mengi sana. Mengi sana, mengi sana ambayo nadhani watu waliofuatilia albamu zangu, mimi albamu zangu 5 ujue. Zote zimeingia sokoni, zimeshauza. Tena zimeuza kipindi ambacho digitali ilikuwa hakuna. Analogi tu.
Yeah.
Hii video sijuzi tu watu wameweza kufanya. Mimi nimeuza tapes bana. Kwa hiyo najua mambo mengi, hadi uchungu wa muziki naujua.
Sasa.
Kwa hiyo siwezi kumfuata eti kiongozi nikamwambia bana mimi nataka niwe labda mwenyekiti. Si wengine tunapita bila kupingwa. Sio tusimame eti uanze kutupigia kula. Kivipi tupigie kula? Maana wewe unanishusha wakati mimi miaka yote muziki naufanya ulikuwa hujui kama mimi nilikuwa najaza watu. Najisahaulisha.
Yeah, wanajisaulisha. So
Na ndio maana unaona sisi kwa sababu ya hivyo vitu vinaturudisha sisi, zinatukatisha tamaa, tunaona hamna haja. Yaani chochote wewe utakachokiandaa, naona bora mimi nifanye kazi zangu, nitoboe kimziki, kimziki, mziki, afu niendelee na biashara zangu, kwa sababu ukitaka ukweli, uongo unakuwepo pale.
usiende nacho
Kuna ukweli ambao tunauzania sisi ule pale ndio ukweli, ni uongo.
uongo.
Ukitaka kujua fuatilia. Sasa sisi muda huu hatuna, sababu mengi tunayaona.
Kwa hiyo walisema kwamba mshirikishwe.
Nani akushirikishe kwa lipi? Mtu anaanzisha kitu anakwambia ukifuate. Hivi njoo huku ukifuate, ufuate wapi? Mtu anayesema hivyo mimi nishamtangulia kitambo, yani ninafanya hivi vitu. Ushanielewa?
Oh yeah.
Janja nyingi sana. Janja janja zimezidi babu.
Okay. So kama utapata nafasi ya kushauri, unadhani kipi kifanyike sasa Nature?
In short hao washachemka tena.
Ushape.
Washachemka. Sababu we mpaka anachukuliwa mwanangu Steve, anachukuliwa mwanangu anaenda kusimamia wasanii wa Bongo Flava.
Steve.
Tushachemka. Maana ilikuwaje kuwaje?
Washacha.
Waliitana itana vipi? Na huo mkutano wao ulikuwa vipi? Na kwa nini hadi wasanii wenzetu nao walikuwa wanampa support? Ina maana kuna kitu wanakitegemea pale kutokana na ule mjomba. Sio hicho kitu, sio kwamba eti hicho kitu labda pengine ni kwamba hicho kitu labda kina manufaa fulani hivi. Hapana. Wale walikuwa wanamsupport walikuwa wanataka mchele koka chapati kongolo, wakatumie hela zao.
Chapati kwa.
Wadanganya government wapewe hela basi, na sisi wengine tuonekane mabumbumbu.
Oh yeah.
Sasa watu kama hao dawa yao hakuna kuwa support. Sisi tutakaa tunawasikiliza wao.
Oh yeah.
Kama wameshaamua sisi game wasanii wapya wengi tumewatoa katika game mpaka hivi sasa.
Yeah, ni kweli.
Na bila hata shukrani wala cha nini, lakini tumeona poa. Kwa hiyo hatutakuwa na uvivu wa kusema kwamba tuendelee tukae tuanze kusikiliza masuala yao ya hao ambao wanazungumza. Watu wa ukweli wanajulikana wa kweli, uongo uko pale pale. Tunaona mambo kama haya.
Sawa sawa.
Sasa huwezi kuleta kitu feki. Ukiweka kitu feki watu wanajua.
Unajua.
Ushanielewa? Mwisho wa siku matatizo yatakuja yatatokea. Wawe makini katika viongozi wao na wachagua. Wachague viongozi sio wanaopenda sana kuweka tonge kinywani.
Kinywani.
Wanapenda sana kuweka tonge kinywani, watu wenzao wanaumia. Na sana sana watakaoumia ni underground MCs.
Oh yeah.
Mimi kama legendary mimi siumii kisa mziki. Mziki wangu wenyewe kwanza unaweza ukaupiga popote pale afu watu wakaruka vile vile.
Yeah.